Ya uchaguzi mkuu uliopita. Sheria ya uchaguzi ya Tanzania inasema hivi kuhusiana na matokeo ya uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi mkuu kupita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itachapisha matokeo ya uchaguzi mkuu ya madiwani katika kila kata, ya ubunge kila jimbo na ya rais kila jimbo nchi nzima. Mnanifahamu? Matokeo ya uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais yanatakiwa yachapishwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mara baada ya uchaguzi mkuu. Kwa madiwani ya kila kata, kwa wabunge ya kila jimbo, ya rais kwa kila jimbo nchi nzima. Sasa tarehe 5 ya Januari 2021 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilichapisha matokeo. Ikachapisha matokeo ya kura za madiwani kila kata nchi nzima. Yapo. Ukitaka kujua matokeo ya kata ambayo tupo hapa leo, yapo, yamechapishwa. Ukitaka kujua kura za mbunge wa Musoma mjini na wagombea wengine wa jimbo hili, yapo kwa sababu yamechapishwa. Ukitaka kujua matokeo ya rais ya jimbo hili hutayapata, hutayajua kwa sababu hayajachapishwa. Hayajachapishwa nchi nzima. Nchi nzima. Kwa nini sheria inataka matokeo haya yachapishwe? Jibu ni rahisi sana. Ili muweze kujua tulimchagua nani na tulimchagua kwa kura ngapi. Kama matokeo hayajachapishwa, maana yake hakuna uthibitisho kwamba tulikuchagua. Hakuna uthibitisho kwamba John Pombe Magufuli marehemu sasa na Samia Suluhu Hassan walichaguliwa kuwa rais na makamu wa rais wa nchi hii. Matokeo yao hayapo kabisa. Huu ni mwaka wa tatu tangu tumefanya uchaguzi. Nimesema ya madiwani kata zote nchi nzima, na kata ziko 3956. Matokeo yake yapo yote. Yana magumashi kweli kweli, lakini yapo. Matokeo ya uchaguzi wa wabunge katika majimbo 264 ya nchi hii yapo, yana madudu kweli kweli, lakini yapo. Matokeo ya rais hayapo kabisa, kwa sababu hawakuchaguliwa. Ndio maana hata matokeo yenyewe wameshindwa kuyachapisha. Anayebisha, nimesema hili neno kila mahali kwa karibu mwaka sasa, hakuna ambaye amejibu hata mmoja. Kwa tunatawaliwa na rais ambaye hawezi kuthibitisha kwamba mlimchagua. Anachoweza kusema ni hiki: tume ilitangaza kuwa nimeshinda. Tume kweli iliwatangaza, na katiba yetu inasema tume ikikutangaza wewe mshindi, hata kama hujapata kura za ushindi, wewe ni mshindi. Na katiba inasema ukishatangazwa mshindi, nyie wengine wote mlie tu. Hiyo taarifa ya uchaguzi. Sawa sawa.
Musoma, nataka tupige kelele wasikie kwamba Musoma leo wako wakubwa wawili wa nchi hii. Kunja ngumi hapa namna hii, kule kule kote kule, twende, kuja hapa, kunja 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 kunja, zungusha zungusha. People, people, hakuna mpaka.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.